Na mtazamaji, hujambo popote ulipo, karibu katika matangazo ya CitizenExtra awamu hii ya Kiswahili, ambapo utakuwa nami Mwanahamisi Hamadi kuanzia wakati huu hadi saa 7 kamili. Bila shaka kuna mengi ambayo tumekuandalia ili kuweza kukujuza kwa faida yako wewe yale ambayo yanajiri katika maeneo mbalimbali humu nchini. Na katika taarifa zetu za leo ambazo tunazifuatilia ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto anatarajiwa kufanya ziara katika kaunti ya Nairobi na Kiambu. Tutakupasha matukio ya ziara hiyo kama atakavyochipuza na kukueleza athari zake kwenye uteuzi wa mchujo wa chama cha Jubilee. Mbali na hayo ni kwamba ukaguzi wa sajili wa wapiga kura utang'oa nanga, kwani shirika la ukaguzi humu nchini la KPMG linasema tayari shughuli hiyo imeanza baada ya kesi iliyowasilishwa mahakamani na muungano wa CORD kutupiliwa mbali. Na kutokana na vurugu zilizoshuhudiwa Migori siku ya Jumatatu wakati wa mkutano wa kisiasa wa chama cha ODM, uchunguzi umeanzishwa na tayari viongozi kadhaa kutoka eneo hilo wameandikisha taarifa katika idara ya ujasusi humu nchini. Na kwenye masala ya afya, kuna dalili ya kuwepo kwa mzozo kuhusiana na suala la mishahara baina ya serikali na madaktari. Madaktari katika kaunti 10 tayari wameonyesha dalili za kugoma. Na hapa jijini mgao wa maji unatarajiwa kuendelea huku viwango vya maji katika bwawa la Ndakaini linalosambaza maji yake jijini vikishuka hata zaidi. Hizo ni taarifa ambazo tunazifuatilia hii leo, na bila shaka tutakupasha mengi wakati huu na pia baadaye katika taarifa zetu zinazofuata. Mbali na hayo ni kwamba wanahabari wetu wako katika maeneo mbalimbali humu nchini kuweza kufuatilia matukio, na kwa sasa tunaweza kumwona Francis Gachuri ambaye yuko katika makao makuu ya Wiper. Bila shaka tutaungana naye baadaye aweze kutueleza ni yapi haswa yanayojiri katika makao makuu ya Wiper, manake ikizingatiwa kwamba chama cha Wiper katika siku za hivi punde kimekuwa kikigonga vichwa vya habari. Je, leo kunani? Hayo ni muda usiokuwa mrefu. Mbali na hayo, katika studio pia niko na wanasiasa chipukizi ambao nitafanya nao mazungumzo. Niko naye Mark Mwenje ambaye ni mwanasiasa anayetaka kiti cha eneo bunge la Embakasi Magharibi. Kuna dada mrembo anaitwa Hadija Galgalo anataka kiti cha uwakilishi wa wadi katika eneo bunge la Kibera, na pia tunaye Churchill Winston ambaye anataka kiti cha eneo bunge la Starehe. Bila shaka ni wanasiasa chipukizi hao ambao baadaye tutazungumza nao waweze kutueleza azma zao na ni yapi ambao wamejitayarisha kuwapa wenyeji na wapiga kura wa maeneo bunge ambayo wanataka kura zao. Mbali na hayo, tunaye Dennis Otieno ambaye ni mtaalam wa masala ya uchumi kutoka Tegemeo Institute. Atatueleza kuhusiana na gharama ya maisha na mambo yanavyojiri humu nchini, ikizingatiwa kwamba ni hapo jana tu ambapo Wizara ya Kilimo ilitangaza kwamba kuanzia pengine wiki hii bei ya unga itashuka. Je, hiyo inatosha kwa wananchi ama ni yapi mengine ambayo yanastahili kufanywa kwa minajili ya kumridhisha mwananchi wa taifa hili? Sasa basi, moja kwa moja tuende katika makao makuu ya Wiper. Francis Gachuri, kama unanipata nieleze kunani, maanake tunadokezwa kwamba kuna dalili za Wavinya Ndeti kuvuka sakafu na kuhamia chama cha Wiper. Je, ni kweli hayo?
Asante sana Mwanahamisi, bila shaka tunasubiri subiri tu, na ishara zote zinabaini kuwa uliyosema ni kweli kabisa. Na Wavinya Ndeti tayari amefika hapa, ni kiongozi wa chama cha CCU na hata kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka yuko hapa, na la mno ni kuwa Wavinya Ndeti anatarajiwa kuvuka sakafu rasmi na kujiunga na chama cha Wiper ili aweze kuwania ugavana kaunti ya Machakos katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Na hivyo basi tunatarajia kusikia ni yepi ambayo atayasema na ni nini kilichomchochea kuingia ama kutoka kwenye chama cha CCU na kujiunga na chama cha Wiper. Na vile vile utakumbuka kuna makataa ya siku 7 yaliyokuwa yametolewa na kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Francis Nyenze kuwa baada ya siku 7 iwapo Kalonzo Musyoka atakuwa ametawazwa kama mgombea urais wa NASA, basi watakuwa wanajipanga panga kuondoka, na siku 7 hizo zimekamilika jana usiku. Na leo tunataka kujua kama iwapo siku hizo 7 zilikuwa ni kejeli tu ama ni mchezo tu ama zilikuwa na uzito wowote, na vile vile mustakabali wa Wiper katika muungano wa NASA ni upi.
Haya ni mambo tu ambayo tutakuwa tunatarajia kuyaona, na ukiangalia maandalizi yanafanywa hapa nyuma yangu, unaona ambapo kikao na wanahabari kitaandaliwa, na linalosubiriwa kwa sasa ni wafuasi wa Wiper na vile vile wafuasi wa Wavinya Ndeti waweze kujipanga panga. Dakika chache zijazo basi viongozi hawa wawili waweze kufika rasmi na shughuli kuanza, ili tuweze kujua ni yapi ambayo yameandaliwa. Na hivyo basi baada ya dakika chache kidogo tu tuweza kuungana nawe tena Mwanahamisi ili tuweze kukudokeza kwa kina ni yapi ambayo yatakuwa yanajiri hapa katika makao makuu ya Wiper katika mtaa wa Lavington.
Na asante sana Gashuri, bila shaka tutakuwa tukichungulia chungulia upande huo kujua iwapo mkutano huo na wanahabari utakuwa umeanza, na iwapo utakuwa umeanza, bila shaka tutakuwa hatuna budi bali kuleta moja kwa moja kwa minajili ya faida ya mtazamaji wetu. Lakini kwa sasa ni kwamba matumizi ya dawa za kulevya ni mojawapo ya changamoto zinazokabili vijana katika eneo la Pwani. Zaidi ya waathiriwa 4,000 wa dawa za kulevya kaunti ya Kwale wanaendelea kuhangaika kutokana na kukosekana kwa dawa ya methadone ambayo inatumika kuzima kiu cha matumizi ya mihadarati.
Asante sana Mwanahamisi Hamadi ukiwa hapo studioni. Hayo ndio mahangaisho ya watumizi wa dawa za kulevya katika ukanda huu wa kusini mwa pwani, takwimu zikionyesha kwamba zaidi ya vijana 4,000 wameathirika na dawa za kulevya katika kaunti ya Kwale, 2,000 nao wakitumia sindano kujibwenga dawa hizo. Na kwa sasa tuko katika kituo cha Teens Watch ambacho kinahusika pakubwa kukabili matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana, na moja kwa moja anaungana na mkurugenzi wa kituo hichi Cosmas Maina atueleze kwa sasa hali ikoje. Pengine Maina, utatueleza ni shughuli gani ambazo mnafanya hapa?
Kituo cha Teens Watch Center kimekuwa hapa takriban miaka 17 sasa. Tumekuwa kazi yetu ni kuweza kuwasaidia waraibu ama watumizi wa madawa ya kulevya kuweza kubadilika na kuwa watu wema katika jamii.
Tunafahamu kwamba kwa kipindi cha wiki mbili hivi mlinzi wako ambaye analinda mahala hapa aliweza kuuawa. So tueleze pengine hali ya usalama ikoje, na je, serikali inawapatia usalama unaofaa?
Kusema kweli mlinzi wetu kweli aliuawa na watu ambao hatujajua ni akina nani, lakini kusema kweli ni kwamba serikali namba moja, serikali ya kaunti na pia serikali ya kitaifa national government, hawakuweza kusema kweli kutusaidia kwa sababu hadi sasa hatujapata msaada wote, especially kwa pande ya security. Nafikiri tumeongea na watu wote, tumeongea na NACADA, tumeongea na NASCOP, tumeongea na serikali ya juu, na nafikiri wametuacha. Kusema kweli, mimi nina hakika kwamba tumeachwa peke yetu, hatujui ulinzi wetu utatokana na nani, na kama serikali haiwezi kutulinda sisi kwa wale ambao walituvamia hapa, basi twashangaa nani atatusaidia.
Swali langu la mwisho, je, serikali imefanya juhudi za kutosha kukabili utumizi wa mihadarati?
Nafikiri serikali inajaribu iwezekanavyo, kwa sababu nafikiri tumeona mambo mengi ambayo serikali imejaribu kufanya, lakini kusema kweli haitoshi wakati wote, kwa sababu tunasema serikali lazima iweke mikakati ya kusaidia shirika kama zetu, kutupa pesa, kutupatia ujuzi wa kuweza kufanya kazi hii vizuri, lakini serikali kama sisi haitatuangalia sisi ambao tutafanya kazi hii, especially hapa kwetu Pwani, kama haitaangalia vituo vyote waweze kutusaidia na usalama, waweze kutusaidia na ufadhili wa kuweza kuendelesha viwanda zetu, senta hizi za kurekebisha vijana, basi kusema kweli hatutakuwa tunafanya lolote, kwa sababu serikali kazi yao ndio hiyo, labda ya kufuatana na wanaouza madawa, lakini sisi kazi yetu ni kuelimisha vijana wanaotumia madawa ya kulevya. Kazi yetu ni kuwatibu wanaotumia madawa ya kulevya. Kazi yetu ni kuwapatia ushauri wanaotumia madawa ya kulevya. Sisi tuko tofauti sana, kwa hivyo tunatakana serikali ituunge mkono, itusaidie ili tuweze kuendeleza vituo hizi.
Okay, asante sana Bwana Maina. Ni mazungumzo kutoka kwa mkurugenzi wa shirika hili la Teens Watch katika eneo hili la Diani. Ni hayo tu kutoka kwangu, Nicky Gitonga, kwako studio Mwanahamisi Hamadi.
Na asante sana Nicky Gitonga kwa hayo, lakini kabla tuondoke Kwale, nilikuwa nimekueleza kwamba zaidi ya vijana 4,000 wanaathirika na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa sasa basi, hebu tutazame kilio chao na ni yapi ambayo wanataka pengine yafanywe katika kukabiliana na janga hilo la matumizi ya mihadarati.
Tumechoka na madawa kulevya, Mbona tuletewe methadone tukaacha? Tumechoka kupigwa, kuiba, kufanyaje kila kitu, hatuelewani na wazazi wetu, tunapata shida kila siku, ukiamka akili inauma.
Tumeahidiwa sana muda mrefu kuwa methadone italetwa Kwale County, mpaka sasa hii tumefightiwa Mr. Maina, tumeletewa makontena, lakini bado stima na maji tu. Tunashangaa gavana kwa nini hataki kutusaidia sisi vijana wa Kwale County. Kaunti zote Mombasa, Kilifi, kote washapata hiyo dawa ya methadone, lakini bado sisi watu wa Kwale County.
Inawezekana pia wapate nafasi ya kupewa miradi wajiajiri wenyewe, hata kama ni car wash, hata kama ni kufagia barabara. Teens Watch imeanzisha, lakini tunaomba county government pia iingilie.
Na tukiachana na hayo ni kwamba serikali imesema itatoa magunia milioni 1 ya mahindi ifikiapo wiki ijayo katika harakati za kukabiliana na bei ya juu ya unga wa mahindi humu nchini. Kufuatia mpango huo, sasa bei ya pakiti ya kilo 2 ya unga inatarajiwa kupungua hadi shilingi 115. Hayo yalitangazwa jana katika mkutano ulioongozwa na Waziri wa Kilimo Willy Bett na Waziri wa Fedha Henry Rotich.
We are going to release immediately from tomorrow. We know the uptake might take 3, 4, or 5 days by the miller to pick the commodities from our stores in the National Cereals and Produce Board.
We certainly as millers will ensure that we get down to the kind of strike price we need to be. I'd like to emphasize there will be a range. Some people will get hold of NCPB maize a little bit quicker than others, so you'll see a range, but the commitment we have is that those of us that are in a position to lead on price will make.
Na basi hiyo ni kauli ya serikali na wale washikadau katika sekta ya usagaji mahindi. Serikali hapo ikiahidi kwamba itatoa magunia milioni 1 ya mahindi. Yote hayo ni katika harakati za kukabiliana na bei za juu ambazo zinashuhudiwa katika sehemu mbalimbali humu nchini. Kuzungumzia mengi basi kuhusiana na hali ya chakula humu nchini, ndani ya studio kama nilivyokueleza, niko na mtaalam kutoka kituo cha Tegemeo, kwa majina ni Dennis Otieno. Dennis, karibu katika studio.
Asante sana Mwanahamisi.
Na kama ulivyosikia hapo katika kauli hizo za waziri na huyo mshikadau mmoja, na jana pia katika taarifa zetu tuliweza kucheza taarifa iliyokuwa imejiri kuhusiana na hali ya mahindi humu nchini. Kwa maoni yako ninakuuliza, je, hatua hiyo ya serikali ya kusema kwamba itatoa magunia milioni 1 ya mahindi inatosha kuweza kukabiliana na hali ilivyo kwa sasa?
Kusema kweli, ukiangalia mahindi ambayo yanatolewa milioni 1, hiyo tuseme itatosha ni kama wiki moja, kwa sababu ukiangalia kwa mwezi moja Kenya huwa tunatumia mahindi kama magunia milioni 3. So milioni 1 tuseme ni ndogo sana. Ukiangalia pia wale ambao wana the millers, tuseme millers ukiangalia the stock ambayo wanayo pia ni karibu 900,000. Na ukichanganya milioni 1 900,000 utapata kwamba hii itatupeleka wiki mbili peke yake, na tuseme haiwezi kututoa katika shida ambayo tuko nayo, na kwa muda bado bei ya mahindi itakuwa juu.
Sawa sawa Dennis, tutaendelea muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa naarifiwa kwamba kuna kizaazaa ambacho kilikuwa kimeshuhudiwa katika jumba la Orange, na kama inawezekana nadhani tutakwenda moja